Ya kuongea sijui na mzungu, sijui kipanga kupangia, walipanga wote kwa pamoja. Mimi nilikuwa sina ninacho kijua. Yule kijana alikuwa anakuja ndani mpaka na dawa, nitakuonyesha, nitakutumia dawa alizokuwa kuja nazo. Nikawa namuuliza hizi dawa za nini? Ah, hizi dawa za gesi, mimi na mwana gesi, mimi na mwana hichi. Kumbe nadhani yule kijana alikuwa ananitilia kwenye chakula. Maana mimi nikimaliza kupika ninaingia chumbani kwangu ama ninakaa ukumbini naangalia TV. Upo? Shama anahusika kwenye swala hilo la kuibiwa pesa, Shula anahusika, huyo agent anahusika anaitwa Yahya, na huyo Fatma ambaye ndo ndugu yake huyo kijana wanahusika. Maanake huu mchezo aliucheza, unajua we mtu mzima, unajua we mtu mzima, nisikilize we mtu mzima, na hawa ambao wanasikiliza hapa wote ni watu wazima. Hii issue waliipanga watu, waliipanga Shama, Shula, huyo agent na Fatma, ili huyu Fatma ndugu yake aondoke Tanzania aje zake Ulaya, umenifahamu, kupitia mgongo wangu. Yaani mimi anifanye kama mtu wake. Nchi za Ulaya sio wanasafirishwa watu ukiwa kama mtu kama mie, yaani mimi anifanye kuwa ni mtu wake. Lakini sasa yule kijana aliyenipa ni shehe, anapojifanya shehe, kumbe shehe mwizi. Ana swali mpaka swala za usiku, mpaka naogopa, nasema he, nimepata shehe. Sasa mimi nimewekwa naye, sipati matakwa yangu, sipati mambo yangu ninayoyataka, eh? Nimemripoti, nimesema huyo mtu kumbe si mtu wangu, itabidi niwaambie ukweli wale ambao umetuweka kule. Nikamwambia huyu mtu si mtu wangu, akarejeshwa Tanzania. Shama na Shula ndo walong'ang'ania, ah, rudia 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 rudi. Wallahi, na kama hawajasema hao, Mungu anipige laana, anipige radi hapa.
Nikuulize. Au ngoja nikuulize.
Siwezi kumzulia Shama, siwezi kumzulia Shula, siwezi kuwazulia. Sikatai msaada wao kwa wamenisaidia, wamenisaidia kweli, lakini walikuwa na malengo yao ya kumsafiria
Okay, wakati wao ngoja, wakati wao wanakusaidia, sawa.
Ehe.
Ilikuwa maanake mnasaidiwa watu wawili pamoja, wewe na huyo mwingine, si ndio?
Mimi hawakuniambia mtu mwingine, huyo mtu mwingine nimepewa njiani, umenielewa?
Mm. Okay.
Wakati nakabidhiwa huyo mtu, wakati nakabidhiwa huyo mtu ananikabidhi agent, agent ndo ananisomesha na ananiambia huyu mtu unatakiwa umfanye kama mtu wako, na ndo watu wengi wanasafiri kwa njia hiyo, yani wanatutumilia sisi, umenifahamu?
Ulivyojua kama wewe mm. Okay. Kwa hiyo yani ilikuwa issue ni ya kwako na yule wote, manake kwa ajili ya kusafiri kwenda nje.
Wanatutumilia watu kama sisi. Ehe, lakini mimi sikuambiwa, mimi nilikuwa naijua ishu yangu peke yangu, kwa sababu Shama mimi hakuniambia kama kuna mtu mwingine, wala Shula hakuniambia kama kuna mtu mwingine.
Eh, lakini sasa wewe
Huyo mtu mwingine nimepewa njiani, umenielewa?
okay. Okay. Wewe ulivyojua kama yule mtu umepewa just ni acting tu, si ulikuwa unajua kama umepewa na mtu just ni acting tu, si ndio?
Eh, eh, eh.
Sasa alivyokuwa kama hakutaki, yani wewe umemchoma.
Nimemchoma, nimemwambia nataka arejeshwe, huyu si mtu wangu, mimi na mtu wangu wa kweli kweli. Nikamwambia huyu si mtu wangu, akarejeshwa Tanzania. Nasema ukweli sasa.
Kwa nini sasa umemchoma?
Nimemchoma mtu, unampikia asubuhi, unachoka, unampikia asubuhi, unampikia mchana kama mkewe, unampikia usiku, unasafisha nyumba, yeye kazi yake ale tu. Hapana, nimemchoma.
Lakini si ilikuwa inalipwa.
Ah, nalipwa, lakini nalipwa mimi, hawalipwi wao. Na huyo kijana alikuwa akipewa pesa mimi namgaia pesa. Sasa zilikuja kumtoa roho zile dola 4,900 nilivyotumiwa, umenielewa? Sijui wakapanga mchongo, yeye Yahya huyo agent na aje hapa, huyo agent mwambie akupe namba yao umpandishi hapa upo, kwa sababu mimi nilivyorudi Tanzania wakajifanya kuwa wamenipeleka tena ubalozini, ubalozini wakanikataa. Na Shama asiseme uongo kwa katoa dola 1,000 sijui imepelekwa ubalozi wa Canada, muongo. Anapata dhambi na Ramadhani hii, na yeye mtu mzima sijapelekwa ubalozi wa Canada mie. Balozi nilopelekwa ni moja tu.
Lakini Mau, unajua, ngoja nikwambie kitu kabla hujaendelea. Hapo umefanya kosa kumshtaki yeye kwa sababu kosa lako liko hapo, kwa sababu wewe ulikuwa unajua ni ishu ya mchongo na wewe unaenda kule kwa ajili ya mchongo na mwingine.
Eh? Eh? Sijaambiwa kama hii ishu ya mchongo, mimi ni mambo ndo atakuwa mtu wako. Maana kwa mtu mtu wako maana yake nini? Hebu niambie, mtu anakutongoza anakutaka, ana lengo lake hapo kwako wewe, atakaa mtatazamana tu ndani, umpikie tu. Mwisho yule kijana nikamwambia mimi sikupikii, nikapewa mpaka na babake wa mchongo.
Na hata kwa nini usingemkataa tu mpaka ukaenda kumchoma, kwa sababu ulikuwa baadaye ushajua itaendaje.
Ngoja nikuhadisie, nikapewa mpaka na babake wa mchongo, niyo na babake wa mchongo, huyo babake, nikamwambia bwana, babake Beka, mimi siwezi kukaa hapa nikawa nampikia Beka, namfulia, namfanyia kila kitu, halafu jambo ninalolitaka mie hataki, siwezi. Umenifahamu? Nikawa namnunia ndani, hanapika mwenye, hawezi kuingia jikoni na mpaka namuonea huruma. Umenifahamu? Nikawa namfanya vitimbwi. Muulizeni hapa.
Na huyo kijana baada ya kuiba pesa, huyo Shama ndo aloniambia kakimbia wapi? Kakimbia Burundi. Na Shama alinipa namba kijana wa Burundi.
Ah, kwa hiyo ina maana wewe alivyokukataa, ngoja ngoja kwanza twende taratibu. Wewe alivyokukataa akakuibia pesa akakimbia huyo bwana, si ndio hivyo? Si ndio maana
Kakimbilia Burundi. Kakimbilia Burundi. Baada ya kukimbia Burundi, sikiliza.
ndio maana wewe ukamchoma kwa sababu kwanza akakuibia pesa.
No, hiyo issue wakati anakimbia Burundi mimi tayari nisharudi Tanzania.
Kwa hiyo hapo baadaye manake ukamchoma.
Hiyo baadaye ndo kakimbia huko Burundi wakati mimi niko Tanzania. Sasa kuna mwanamke mmoja, mimi hata sifichi, nazungumza ukweli, kulil haqa law kana murra, sema kweli japo kwa chungu, japo itawauma, lakini nazungumza ukweli. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Bella. Bella shoga yangu, na wao wanamjua. Akaniambia, Mau, watishe, waambie utawapeleka polisi, wataogopa hao, watamtafuta yule kijana kurejeshia pesa zako. Na mimi nikawatisha kweli. Nikamwambia nakupelekeni polisi, lakini sijawahipo kwenda kuwashtaki polisi hawa hapo na waulize kama nimeenda polisi mie. Nimemshukuria Mungu pesa zangu. Hiyo mipango wamepanga wao, Richard Oe na wao wanahusika kwa namna moja mpaka nyingine. Na kuambia hivyo wanahusika kwa sababu gani?
Ndio.
Niulize kwa sababu gani? Niulize.
Kwa nini?
Niulize kwa sababu gani wanahusika?
Ndio kwa nini ehe?
Haya. Wakati yule kijana ambaye ashaiba pesa, mimi ndo nilikuwa sina ninachokijua, lakini mwenyewe nilikuwa nafuatilia.
Mm.
Ujue nimerudi tena Nairobi, nimeenda kufungua kesi na Arabi mpaka leo. Umenielewa? Ya Nairobi. Nilienda kufungua kesi Nairobi. Huko nafuatilia haya mambo kwani yalikuwaje kuwaje, ndo nikaanza kupata ukweli. Shama kajuaje yule kijana kama kakimbia Burundi? Kajuaje? Suala la kwanza liko hapa, kajuaje kama kakimbia Burundi? Shama, suala la pili, kama huyo Shama huyo kanipa namba yule kijana ya Burundi. Umenielewa?
Mm.
Baada ya kunipa namba ya Shama, baada ya kunipa namba ya yule kijana ya Burundi, mimi nina marafiki wengi, nina marafiki kila sehemu. Naye rafiki yangu mmoja yuko Burundi. Nikampigia simu, nikamwelezea, bwana, nimekuta na moja mbili tatu, nimeibua pesa, lakini pesa naona mlolongo wa pesa ni mrefu, watu wamegawana pesa kisawasawa, umenielewa? Na ndio maana wanashindwa kunisaidia mimi kwa chochote kwa lolote. Mimi nimekuja hapa Tanzania sina hata 100, na mpaka leo sina hata 100. Umenielewa? Kwa hiyo naomba unisaidie huko yule kijana
Pesa zako ngoja ngoja Mau, pesa zako ziliibiwa ukiwa da, pesa zako ziliibiwa ukiwa katika apartment Kenya,
Nairobi. Nairobi pesa zangu zimechukuliwa nilipokuwa Nairobi.
Nairobi. Mbali mbali, zile pesa ambazo ulizosema wewe zimeandikwa kwa majina yao hazikukufikia hizo mbali.
Nilitumiwa dola 4900, ushahidi wa message nao. Nikitoka hapa live nitakutumia, tutapanga kipindi chengine kwa ajili ya kukuonyesha ushahidi wa kila kitu ndugu yangu. Upo, sisemi uongo mimi. Sisemi uongo na watu wananijua. Mimi nina mambo yangu mengine tu, lakini sio kusema uongo. Shama namba ya yule kijana alioiba pesa ya huko Burundi kaipataje kama wote si shirika moja? Wameongea na dada yake huyo kijana ambaye anaitwa Fatma, akawapa namba. Mimi nikawa nafuatilia Burundi, yule kijana akakimbilia Burundi. Mimi angalia hata mitandao, ukiangalia, ukiingia kwenye mitandao, ukiandika tu Mauzinde, zinakuja Mauzinde chungu nzima. Umenielewa? Zote ni fake account.
Yeah.
Watu wanatumia account fake kwa kutaka kunipoteza mimi nionekane mbaya. Umenifahamu? Lakini si account zangu. Saa nyingine mtu, kuna account moja ilikuwa Instagram, mtu anatapeli watu, anaambia mimi nafanya safari, mimi nafanya hivi, sijui anatengeneza passport, sijui. Sio mimi, na watu walikuwa nikinifuata mimi, na hiyo account si ya kwangu. Mimi account yangu inajulikana ni hii. Wewe leo umetaka kunitumia, umetaka kunigaia nini? Nini? Sijui kitu gani kimetaka kunigaia. Nikakwambia vipi? Jina langu hili naitwa nani? Maulidi Hussein Abdallah. Umenifahamu? Usitumie majina feki, sijakwambia. Kwa sababu kuna watu wanatumia akaunti feki na majina feki, na mimi wala siogopi Shama, hata kama atatumia pesa tena na muongo.
Yeah.
Hiyo habari yote aliyoifanya Shama ya kunitengenezea mimi, kunipeleka polisi, nimehadisiwa mwanzo mwisho, wala halikuwa hana arabi yangu toka zamani. Muongo, asiseme uongo mtu mzima na Ramadhani hii. Upo? Katoka Zanzibar, wakati yuko kwenye boti anamwambia Don Dada, anamwambia usije ukamwambia mtu hata mmoja kama mimi ninakuja zangu Dar es Salaam. Umenifahamu? Wamempa Don Dada ulevi bia, maana ile Don Dada akisha kupoa bia tu yeye chochote anafanya.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Wamempa pesa bia, yule Don Dada chumba amenitafutia yeye. Kwa hiyo Don Dada hakuna mtu yeyote huko Dar es Salaam anaipajua kwangu zaidi ya huyo Don Dada. Amekuja kunichukua huku, nilikuwa ninakaa Gongo la Mboto Mwajoe. Mimi nimehama Kwa sababu ya huyo Shama. Nimehama huko Gongo la Mboto Majoe, nimehama kwa sababu leo na kesho na kesho kutwa sijui nitakuja kufanywa kitu gani. Umenifahamu? Kwa sababu chumba sikanitafutia yule kijana, kwa maana pale si anapajua kwangu, atakuwa kila siku nikitokezea jambo anawaleta watu kwangu. Nikitokezea jambo anawaleta watu kwangu. Kwa hiyo Shama alitoa pesa ili antie adabu mimi, lakini ninamwambia adabu haijaniingia kwa sababu mimi siye niliyomkosea. Sijawahipo kuwakosea wala kuwavunjia heshima maisha yangu yote, na nitaendelea kuwaheshimu, lakini kwenye ukweli utasemwa. Mimi kwenye ukweli nitasema na nitapingana kama wana ushahidi, na mimi ushahidi pia ninao.
Lakini
Upo?
hapa mpaka sasa hivi alokuibia hasa ushaona, kwa sababu hata mwanzo katika main point yako ulisema Rich ndo alokuibia hizo pesa.
Ehe. Naomba unyamaze kidogo, nikunyamazishe, nikuambie aloniibia. Aliyeniibia pesa ni yule kijana waliyenipa. Umenifahamu eh?
Mm.
Lakini baada ya kuja kugundua baadaye, kufanya uchunguzi wangu, ile pesa baada ya kuibiwa imegaiwa.
Mm.
Kuna wengine wamepata kidogo, wakanifuadia voice, nitakutumia.
Sawa.
Umenifahamu? Voice zile za mipango ambazo wanapanga ile mipango ya kuniibia zile pesa, voice zipo. Umenifahamu? Kwa hiyo ile mmoja baada hawajapewa pesa nyingi akavujisha zile voice, ndo nikazimia, nikazirai. Sikuamini macho yangu, mtu nilokuwa nikimpikia asubuhi, mchana na usiku ananiibia.
Mhm.
Baadaye nikamwambia wakati tunarudi Tanzania, yule kijana alichukua simu yangu akanambia Mau, akanantisha. Mimi si nilikuwa naogopa kipindi hicho, akanantisha, Mau, video futa zile. Na hizo video wametuambia huyo agent wa Shama huyo agent wa Shama huyo ndo alotuambia tufanye zile video kwa ajili ya kutengeneza safari. Umenielewa?
Mm.
Mimi sijavujisha video. Video nilimtumia Shama, nilimtumia Shula, nilimtumia dada yake huyo Beka, nilimtumia agent kwa kuwatisha. Nimemwambia msiponipa pesa zangu hizi video nazivujisha. Sikumtumia mtu mwingine, niliwatumia wao na niliwatumia kwa view one. Mmenielewa? Wallahi na hapa na mie Muislam nimewatumia kwa view one zile video ambazo wamenirekodisha wao kwa ajili ya kumtengenezea yule kijana wao safari. Umenielewa sijui eh? Kwa hiyo zile video zilipokuja kuvuja ni mimi niliwajua wao, wao wanajitoa wanataka kunipa mimi paka wa uso. Mimi nilikuwa ninawatisha tu, lakini sikuweza kufanya hivyo vitu. Umenifahamu?
Kwa hiyo zile pesa zimechukuliwa na yule kijana tu.
Sikuweza kuvifanya. Na zile video ukiziangalia, ngoja, zile video ambazo zimevuja ukiziangalia unaziona hizi video zimetumwa kwa V1, lakini mtu karekodi kwa simu nyingine. Umenielewa? Mimi niliwatumia wao, sikutuma mtu wa nchi hata mmoja. Nilimtumia Shama, nilimtumia Shula, nikamwambia pesa zangu zisipotolewa. Nilikuwa ninawatisha kweli, maana pesa zilizochukuliwa ni nyingi. Pesa zangu zisipotolewa video navujisha. Yule kijana sijui kama mpaka leo yupo.
Wao ndo wanamjua ule kijana na kijana ndo alochukua pesa, ihusiane na kina Rich Adore wala nini, lakini wao kwa sababu wanamjua ule kijana, ndio maana ulifanya vile ili pesa zako zirudi.
Sikiliza, nisikilize, nisikilize. Naomba niongee kitu watu wanielewe hapa.
Mm.
Mimi kabla ya wao Shama kunifanyia huo mpango wa kuondoka safari, siwakataa, yani sitaki kuwatoa shukurani, na washukuru kwa kunifanyia ule mpango wa kutaka kuondoka, lakini ule mpango walikuwa wameufanya kwa malengo ya kumuondosha yule kijana, umenifahamu? Kwa maana kabla ya kumfanyia mimi mpango, tayari kuna mipango ilikuwa ishapangwa yule kijana aondoke.
Mm.
Mpango umefanywa na Shama, Shula, huyo agent na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Fatma ambaye ndo ndugu yake anaitwa huyo Bakari ambaye ndo aloniibia hizo pesa.
Mm.
Umenifahamu? Kwa maana wameona hapa tutafute njia gani? Tumtafute Mau. Umenielewa eh? Tumtafute Mau ili huyu kijana wao afanyeje? Aondoke. Naomba unielewe vizuri, mimi hapo sikuwa sijui chochote. Haya mambo yote nilikuja kuyajua baadaye. Kwa sababu yule kijana nilikuwa namtafuta kwa udi na uvumba. Alikuweko Burundi. Shama kajuaje kama yuko Burundi kama hawana mawasiliano? Kajuaje Shama? Kwa nini Shama nitumie namba ya Burundi? Wewe hujajiuliza hapo? Eh? Wote shirika lao hili moja. Hata wakijitoa simchafui mtu, hata kama atanipeleka polisi wanipeleke, lakini nitadai haki yangu mpaka nakufa.
Sitakuelewa. Kwa hiyo
Naomba nikurejee tena hapo kuhusu masuala ya Richard Doi sasa. Nakuja katika kipengele cha Richard Doi. Yule kijana ujanja aliofanya, alimtafuta Richard Doe na Richard Doe akanitafuta mimi. Kwa maana Richard Doe aliponitafuta mimi alisema yeye ni balozi.
Umenielewa? Sijui mpaka hapo. Yule kijana kumbe alikuwa anawasiliana na Richard, alikuwa akipanga mipango yake kisawasawa. Umenielewa? Alikuwa akipanga mipango vizuri, kwa mimi Richard nikamwamini. Kumbe wananizunguka. Yule kijana anamwambia Richard, mwambie Mau hivi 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 hivi. Umenielewa? Na Richard akizungumza na mimi ananiambia hivi, na message za Richard zote mpaka voice zake. Umenielewa? Japo nyingine alizifuta, lakini ninazo zote. Nitakutumia na mimi kama anavyosema wao watakutumia na mimi nitakutumia. Sisemi uongo mimi Ramadhani hii na mambo yangu mengine tu, lakini kusema uongo Mungu hilo hajanipa. Nazungumza ukweli. Sikatai msaada wao, lakini msaada wao malengo yao walitaka kumuondosha yule kijana kupitia mgongo wangu. Umenielewa? Sijui. Walitaka kumuondosha yule kijana wao kupitia mgongo wangu, kwa maana huyo nani Shama Shula na Shama Shula, huyo agent ambaye anaitwa Yahaya, ofisi yake iko Mnazi Mmoja pale, na nitakutumia, maana nilikuwa mpaka ofisini kwake baada ya kurudi, maana nilichanganyikiwa, sina hata shilingi 100. Nilikuwa mpaka ofisini kwake huyo Yahya pale, walinzi wakananizuia hapa wingi kila siku, kama siku tatu nakwenda, nataka kwenda kufanya fujo, na nikamwambia Yahaya, nitakapoipata picha yako utadhalilika. Mimi sijawahi nini Shama kumrusha Chama mitandaoni wala Shula, sija.
Malize.
Usiageuze maneno. Mimi yule kijana alikuwa ananikanda mgongo, ngoja
Ah, si ageuzi, nauliza shoga yangu, nachanganyikiwa.
Mbona unakandwa sikiliza.
usichanganyikiwe na kujibu swali.
Ah, ni ngoja nyamaza.
Naomba unyamaze nikujibu swala lako moja baada ya moja.
Ah.
Swala la kwanza ilo na kujibu la kunikanda mgongo. Yule kijana anapenda vyakula vizuri. Kwa hiyo mimi nilipofika Nairobi kwanza nilinenepa, na mimi nina kiuno kikubwa na uzito mkubwa.
Mhm. Ndio.
Nilipofika Nairobi nilikuwa menenepa. Sasa zile kazi zote za mle ndani nilikuwa nazifanya mimi mwenyewe, kusafisha, kupiga deki, kupika, kukosha vyombo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye kazi yake kula tu.
Mhm.
Umenielewa sijui?
Na kulala.
Na kulala.
Mm. Mhm.
Umenifahamu? Nikawa ninamwambia bwana we, nitakuwa sikupiki kwa sababu ninachokitaka hunifanyii, au ukitaka niwe nakupikia kila siku usiku unafanyaje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Unanikanda mgongo na nyonga, maana vinakuwa vinaniuma.
Sharifu anasema Mau ulikuwa na ukweli.
Na dawa alikuwa anaenda kuinunua pharmacy.
Mhm.
Umenielewa?
Mm. Mm.
Hiyo sio sababu ya kwa yeye nimrejeshe. Sababu ya kwa mimi nimrejeshe, namfanyia kila kitu, lakini mimi kunifanyia ninachotaka sipati, hataki.
Ndio. Hataki. Mhm.
Umenielewa sijui? Nikamripoti arejeshwe, kwa sababu mimi wakati ninaunganishwa naye na huyo agent ambaye anaitwa Yahya, ananiunganisha na yule kijana, nilimuuliza anaweza kukaa na mtu kama mimi, akasema anaweza.
Arifa pini namba. Unaona hivyo pini.
Umenielewa? Shama anajua, anajua. Shula anajua, anajua. Huyo agent anaitwa Yahya na namba yake nitakupeni hapa. Upo, mumuulize. Mama alikuuliza ya maswala, hajakuuliza. Yeye atakujibuni. Umenifahamu? Mimi alivyoniambia Shama anajua na Shula anajua, nikamkubali, nikamwambia basi nitaenda kukaa naye, kwa sababu likitokezea jambo lolote wale ndio watakaofanyaje, watakaonisaidia usaidizi wa kumpata yule kijana, au vipi jamani? Eh? Sasa mwisho wa siku Shama anasema mimi simjui. Shula mimi simjui. Umjui? Kama mmerekodi video ya Shula hapa alivyokuwa anazungumza mwanzo, maneno yake alikuwa anaongea hivi, alikuwa anaongea yeye, au alikuwa wamepelekwa ubalozini, baada ya kutoka ubalozini wakapelekwa, manake wakapelekwa ni wangapi hao? Wawili, sio mmoja. Hajanizungumzia mimi, ametuzungumzia sisi. Kama hamjasoma skuli kama umoja na wingi, mkasome umoja na wingi.
Tap pini.
Shama Shula alikuwa anazungumzia kwa watu wawili, sio mmoja, kwa maana alikuwa anajua kinachoendelea mimi na ule kijana. Umenifahamu? Na kwa nini kipindi kile amegombana na Zuu Shula, kama hamwamjui yule kijana, kwa nini walimpigia simu? Mwambie Mau tuna shida naye afungue data. Namba yake wameipata wapi? Mwajili kunisingizia mimi namba yake imewapa mimi, waongo. Namba wanaijua, dada yake huyo kijana wanamjua, anaitwa Fatma.
Andishe tena ili uweze kuwa kuja na sauti direct.
Peleke mahakamani. Shama akasema nadhani watu wamemfuata. Angalia hata mitandao, ukiangalia, ukiingia kwenye mitandao, ukiandika